Your Excellency, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Governor Oparanya na CS Munye na wabunge wenzangu na nyinyi viongozi wa Turkana. Bwana asifiwe. Mata. Mata. Mimi nashukuru kwanza leo kabisa tangu kuzaliwa sijafika Turkana. Lakini kwa sababu ya heshima kubwa ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na Right Honorable Amolo Odinga kuona ni vizuri washikane, walete Wakenya pamoja, nyinyi na sisi na wengine Kenya mzima tuko na sababu kubwa ya kuzungumziana na kuelezana mambo ya vile nchi hii yetu ya Kenya inaweza songa mbele kupitia kwa uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi ni mbunge kutoka sehemu ya Lamu, mahali mumesikia hiyo pipeline ya mafuta inaenda. Ukifika pale utakuta port imemalizika, utakuta miradi ya barabara imefanyika, na ukitembea Kenya mzima tunaona maendeleo inaendelea vizuri. Nataka kuwa mfupi lakini niwe naeleza point moja. Ndiposa watoto wetu waweze kupata amani, waweze kupata kazi, wachuuzi waweze kufanya biashara, wahubiri waweze kuhubiri neno, na sisi tuweze kupata amani. Ni vizuri kumpatia uongozi wa nchi kiongozi ambaye ana uwezo wa kuleta wananchi wote na jamii zote katika hali zote pamoja na kutoa uongozi ambao ni wa kisawasawa. Na ndiposa sisi na haswa mimi na wale ambaye mimi ni Mkikuyu, lakini nimechaguliwa na makabila ya Wagiriama, Wabajuni, Waswahili, Waislamu, kwa sababu mimi sibagui. Na sisi tumemuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kama Wakikuyu, kwa sababu wametuonesha kiongozi ambaye wameshikana, na tangu washikane tumepata amani. Amani hiyo haiko hapa peke yake, iko mpaka Lamu, iko mpaka Tana River, iko mpaka Pwani, na mimi naona iko Kenya mzima. Na kwa hivyo ni kuunga mkono na kusema asanti kwa sababu ya baba kufika hapa na kuleta azimio. Na mimi naona baba mnaupenda kwa roho na kwa dhati, na nyoyo zenu ziko na furaha mnapomuona Mheshimiwa Amolo Odinga ambaye ndi baba yetu. Na kwa hayo mengi ama machache, tuendeleeni hivyo, na wale wanaomba Mungu wazidi kuomba Mungu tupate ushindi na tupate amani na Kenya yetu isonge mbele. Asante sana.
Okay. Atakayefuata ni rafiki yangu Honorable Wanjala kule Budalangi. Yeye ndiye alitoa ile jamaa mdogo mwenye aleta kichwa.
Aya, tusalimiane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi mimi ndio naitwa Mheshimiwa Raphael Bita Sauti Wanjala. Mimi ndio mbunge wa kule Budalangi. Budalangi constituency inashikana na constituency ya baba inaitwa Bondo. So hapo ndio mpaka iko. Baba, wakati tulikuwa Kakamega, hapo ndio nilifikiria sasa utaamua utangaze. Tuliporudi kwa ndege na wewe nikakuuliza, na baba, mbona hujatangaza? Na Kakamega ni ngome yako na ndio na iko na watu wengi. Ukaniambia ngoja mpaka nisikie sauti ya Waturkana kwanza. Na baba, kweli nimeona Waturkana wanakupenda. Na nimekusikiza tena wakati umesema maendeleo ile iko hapa Turkana. Haki ya Mungu, nyinyi mkipata sasa itatrickle mpaka hata kwa sisi huko. Na nina imani wacha wale watu wengine watakuja hapa kutukanana, kusema mambo yasiyosaidia mtu yeyote. Huyu amewaeleza yale mambo mzuri ambaye itasaidia hii nchi yetu kuendelea mbele. Na nyinyi nikaona mkakubaliana nayo. Sasa ni jukumu letu kuamua. Nyinyi Waturkana ni wafugaji ama namna gani? Turkana, wewe ukiwa mfugaji Unaweza andika fisi kuchunga mbuzi yako? Nataka mniambie, nika hapa nyinyi, unaweza andika fisi ichunge mbuzi zako? Haiwezekani, si ndio? Na unajua kama wewe ni mfugaji, pia wewe ni mchinjaji, unauza kwa bucha pia, si ndio? Je, unaweza andika fisi kukuuzia nyama kwa bucha yako? Inawezekana kweli? Haiwezekani, si ndio? Haiwezekani, si ndio? Kila mtu asimame, tunataka fanya ile tunaita Turkana Declaration. Kila mtu asimame. Na kila mtu asimame akiangalia namna hivi na cross, sorry, cross mikono yako namna hivi. Na cross. Haya, tuseme si tumemkataa. Mwizi tumemkataa. Mwizi tumemkataa. Mwizi tumemkataa. Mwizi tumemkataa. Mwizi tumemkataa. Haya, hii inua mikono na sasa tena ingine. Baba tumekubali. Baba tumekubali. Baba tumekubali. Asanteni sana.
Okay. Haya. Nataka kukaribisha rafiki yangu kutoka kule Vihiga. Anaitwa Osotsi. Akuja pia na aseme kitu.
Haya. Rais wa tano Raila Amolo Odinga, Governor Oparanya, Waziri Munyes, viongozi wote wa Turkana. Mata! Mata! Mimi kwa majina ni Godfrey Osotsi. Mimi ni mbunge maalum na nimetoka mbali sana. Mahali inaitwa Vihiga County. Mahali ule rafiki yetu Mheshimiwa Mudavadi anatoka. Na watu wa huko, baba alikuwa huko juzi, akakuwa na watu wengi, wakasema hao wako na baba. Na leo ni mara yangu ya pili kukuja hapa na baba. Mara ya kwanza nilikuja, tukakuwa na Waturkana wengi ambao walijitokeza. Leo vile vile nimeona ile furaha ambayo mko nayo kwa baba. Kwa hivyo nimegundua kitu kimoja, kwamba watu wa Turkana, hata kama wale viongozi ambao mlichagua wameenda kwa sababu ya matumbo zao, wananchi wa Turkana bado wako na baba. Ukweli uongo? Nikirudi kule bunge nitatafuta rafiki yangu ambaye anakaa nyuma yangu, anaitwa Lodepe. Nitatafuta Lomenen, nitatafuta Lokiru, nitatafuta mama Emaniko, na niwaambie tafadhali ndugu zangu na dada wangu, shika rada. Nitawaambia shika rada, kwa sababu wasiposhika rada wakuwe na baba shauri yao. Ama nyinyi mnasemaje? Si mnasema hivyo? Na nyinyi Waturkana mumesimama imara na baba. Wakati wa shida, wakati wa tabu, mumehangaika na baba. Sasa wakati ule baba amefika kwa mlango ya State House, tuna viongozi wengine wanawaambia mrudi nyuma. Mtakubali hiyo? Mtakubali? Hebu beba mkono juu. Mtaingia State House na baba? Mimi nataka muendelee kuunga baba mkono, kwa sababu baba ameshika nchi. Baba ni baba wa Turkana. Baba ni baba wa Wakikuyu. Baba ni baba wa Wajaluo. Baba wa Waswahili, baba ya Waluhya, baba wa kila mtu. Kwa hivyo inawezekana. Umoja, uwiano, maendeleo. Asanteni sana.
Okay, mimi nataka ku